Siku moja baada ya NHIF kupewa ilani ya kuendeleza ajenda yao ya kuwatoza Wakenya ada mpya za bima ya kitaifa ya afya kama walivyoipendekeza kulingana na viwango mbalimbali vya ajira, muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU umeapa kwamba hilo halitawezekana na kwamba watatumia kila mbinu kupinga kutekelezwa kwa agizo hilo.
COTU itapambana na jambo hilo kwa manufaa ya wafanyikazi wa nchi hii ambao wanakata jasho ili kupata, hawaokoti pesa kwenye miti.
Huku NHIF ikijitetea kwamba ni kwa manufaa ya wananchi wa taifa hili.
The fact that you can walk into a hospital, get a clean bed, and somebody helps you to pay the bill. For me, that is the most important thing.
Na baadhi ya Wakenya wakionekana kuunga pendekezo hili.
Naona kama hata kama watu wameongezea itakuwa inaniumiza ndio, lakini ninaonelea kwamba kuna mtu mwingine mahali ile pesa nimeongezewa itakuwa inamsaidia.
Lakini watetezi wa wafanyikazi humu nchini
Ni kutuhadaa ya kwamba oh, tutaongeza benefits zenyu, tutafanya nini. Wakishaipata ile pesa anayotafuta, hakuna kitu ambao wimbo utakuwa ni ule ule, mambo yatakuwa ni yale yale, na ndio sababu tunasema haifai
Huku COTU ikiteta ni kwa nini NHIF imelivalia njuga swala hili. Aidha wanadai kwamba ni mradi mzuri lakini kwa masharti.
mpaka NHIF yenyewe ibuniwe upya mwanzo. Ikishabuniwa mpya ilete marekebisho kwake. Haiwezi katika hali iliyoko sasa tenda vile inavyosema itatenda. Ni uongo mtupu.
That what NHIF is offering now is the cheapest.
Huku Wakenya wakijitayarisha na kujifunga kibwebwe dhidi ya kukatwa ada mpya za NHIF, vita baridi vimeanza kuonekana kati ya COTU na NHIF na kuibua swala, je, hili litawezekana? Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.